For the public consumption. Gentleman is here.
Nah, I still look at up and
What kind of stuff do you look at? What categories?
Blacked is my favorite category.
Don't have to go into that. I mean, you can if you want, but
I mean, what's the point of being Kanye West if you can't? Let's break down the porn categories.
Yeah, let's go through
Black on white, obviously.
Oh, yeah. It's mirroring your own self, your own situation.
My own reality.
Yeah, right. It's like doubly masturbating in a way, if you think about it.
How do you do that?
Hiyo ni sauti ya rapa Kanye West kwenye moja ya interview ambayo aliwahi kuweka wazi kuwa ana addiction kubwa sana na uangaliaji wa video za ngono, yani porn, na hiki ni kitu ambacho kimekwisha kumwathiri tangu akiwa na umri mdogo sana na ameshindwa kukiepuka, yani haipiti muda mrefu bila kutazama video hizo. Si mara kwanza kwa Kanye West kusema maneno haya, hasa upande wa interviews na kuweka wazi swala hili hadharani. Sasa rapa huyo addiction hii anataka kuifanya kwa biashara, na hapa anataka kuja na kampuni yake ambayo itakuwa inahusika na masuala ya uzalishaji, lakini pia usambazwaji wa video hizo. Mmoja ya wawakilishi wa rapper Kanye West amezungumza na TMZ na kusema kuwa Kanye West ana idea ya kuzindua ama kuanzisha kampuni yake mwenyewe ambayo hii itaitwa Yeezy Studio, na kuwa hatakuwa peke yake, atakuwa na partners wengine ambao ni wabobezi katika masuala ya biashara hiyo, ili tu kuhakikisha kuwa biashara hii inakuwa na mwitikio mkubwa pale ambapo itaanza kufanya kazi. So Yeezy Studio hii itakuwa chini ya kampuni mama ya kampuni ya Yeezy mwenyewe, hii inaitwa Yeezy Company, na tayari amekwisha kutajwa kuwa watu ambao Kanye West amekuwa na ukaribu nao mkubwa sana ni mtu aitwaye Mike Mouse pamoja na Stormy Daniels, ambao hawa tayari tangu mwanzo walikwisha kufanya kazi kwa muda mrefu sana upande wa uzalishaji, ku direct na kusimamia masuala ya video hizo kwa nchini Marekani. So ndio watu ambao Kanye West kwa sasa anawalenga kwa ajili ya kuja kuifanya biashara hii kwa pamoja. Hii itakuwa ni biashara kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea rapper huyu ambaye ana uwekezaji mkubwa sana upande wa mashamba, real estate, mavazi na vitu vingine ambavyo vimeweza kumpa umaarufu na fedha nyingi sana mpaka kumrank upande wa rappers ambao wana utajiri mkubwa. So watu wameweza kushangazwa na hii idea nyingine ambayo kwao wameitaja kama ni complex. Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get